Waswahili wanasema Jacqueline Wolper bwana amechachuka. Sijui nimeeleweka pia hapa. Mimi nafikiri tutaelewana uzuri tu kwa sababu unaitazama Hot Chamber kutokea popote ambapo umechili saa hii hapa, na nimekupa nafasi pia ya kuzungumza na mimi sasa hivi. Unaweza kuniandikia ujumbe wako kutokea popote ambapo una enjoy ile kinoma noma kuitazama Hot Chamber saa hii hapa, itakuwa inapendeza kinoma noma. Nimekupanga hivyo, so make sure that pia unafanya hivi ambavyo mimi nawe tumezungumza, au vipi vipi bwana? Jacqueline Wolper, mama yake na P, Mrs. Rich Mitindo. Yani unajua kuna time unaposema Mrs. Ina make sense, watu wameoana hawa bwana, mbingu zimeshuhudia kile ambacho, so tuna kila sababu pia kumuita mtu Mrs. fulani, yani kihalali kabisa. Achana na ule Uswahili, Kiswahili bwana, kina mambo mengi sana. Kuna time utasikia watu wanasema pia kwamba unashindwa kuolewa kwa sababu toka mdogo umekuwa ukiitaita watu mume na ulikuwa hujaolewa. Sema kiroho safi tu, tunakumbushana baadhi ya majukumu. Jacqueline Wolper amepiga diss, mimi naweza nikasema hivi, na wengi wanadai kwamba hii ni diss kwenda kwa Hamisa Mobetto pamoja na mabest friend zake wengine ambao wamekuwa wakijali mionekano yao, wamekuwa wakijali ujana wao, na wamejisahau pia kama siku zinakwenda. Sasa kama unakumbuka vizuri pale mwanzo nilikujuza kwamba Jacqueline Wolper bwana, wadau wanasema amechachuka, eti tangu amefunga harusi anaona kama amemaliza hivi duniani, yani yale yote ambayo alikuwa ameagiza na Mwenyezi Mungu yeye amekwisha kuyatekeleza. Though pia ametekeleza pia moja kati ya jambo muhimu, moja kati ya kauli muhimu inaitwa enendeni mkazaliane. Sijui nimeeleweka pia kwenye hili. I think itakuwa nimekaa vizuri bwana. Moja kati ya kauli muhimu ambayo Jacqueline Wolper kaitekeleza basi ni kuhakikisha anakuja kujaza ulimwengu. Ni muda mfupi tu tayari ana watoto wawili. And moja kati ya story ambayo ilimake headline pia ni pale ambapo tulijuzwa kwamba eti dada yetu kipenzi ni mjamzito wakati anafunga harusi. Nafikiri tunakumbuka vizuri hizi stories ziliweza kutrend sana kwamba Jackie bwana eti ana kiburi kingine, yani kibendi, na watu wakasema da, kweli Rich ni tajiri. Ay, tajiri wa mayai ujamaa. Bwana Jacqueline Wolper leo kupitia Instagram yake ameshare na sisi moja kati ya jambo ambalo kiukweli mpaka sasa hivi hapo ndani utaona watu wanamhusisha Hamisa Mobetto pale, watu wanamweka Irene Uwoya. Though pia picha hizi mbili, Irene Uwoya pamoja na Hamisa ndio watu ambao wanawekwa sana. Sasa kuna picha ya Hamisa ambayo ukiitazama pale utaona amevaa miwani alafu kuna mashavu kama yametuna hivi, yani kama yanamshuka. Na Hamisa amekuwa na hii skendo hapa katikati, watu wanasema da, dada yetu bwana, tunaona vishavu vinashuka, tembo jichanganye basi upate ndoa nini, maisha yaendelee, kwa sababu unajua kwenye maisha bwana kila jambo lina mwisho, yani chochote ambacho unakifanya kina mwisho. Hakunaga bata ambazo ni bata milele, kuna bata ambazo zinakuwa zina mwisho wake. Ndio maana kulikuwepo watu kama kina Tanzania Sweetheart Wema Sepetu kipindi hiyo. Sasa hivi unaona watu wanasema sometimes kwamba nyota ya madam imechukuliwa na fulani na fulani. Hapana, ni nyakati huwa zinapita. Sasa Jacqueline Wolper ameitumia fursa hii kwa kuwakumbusha ama kwa kuwatambia wenzake, wanadai hivyo bana, kwa sababu amezungumza pia kwamba kuna wakati utafika hizo mashavu zenu zitashuka chini. Kumbukeni kuhifadhi video zenu za sasa hivi ambazo zinawaonyesheni mkiwa na shavu zimesimama, kwa sababu baadaye, baada ya miaka kadhaa mkumbuke tu hizo mashavu zenu zinaendelea kushuka chini. Lakini pia fanyeni halahala muolewe, kwa sababu mtakuja kujikuta mnazeeka na mnakosa wale madream boy wenu. Sijui inaeleweka. Pia kuna maboy ambao ukizeeka bana yeye anakukimbia. Unajua mtaani kwetu bado kuna vijana ambao wana ndoto one day wakitoboa waje kutoka na Wema Sepetu. Sasa sijajua Wema amejipangaje. Yaani kuna jamaa tu yuko mtaani lakini anaamini siku moja akipata mahela bwana, yeye atakuja kutoka na Hamisa, atakuja kutoka na Wolper. Haijalishi umeolewa, wewe ni dream girl wa mtu mpapo ulipo. Yaani sasa hivi kuna mtu anakuwaza.
Kwamba nikitimiza ndoto zangu, kuna msanii huko anaandika mistari yake, one day nikipata mkwanja, mimi nataka nije nitoke na Wema, mimi nataka nije nitoke na Irene Uwoya. Hili nalolizungumza ni serious issue kabisa, cause mimi nishaona mabraza ambao wana hizo ndoto, hawajali utakuwa na miaka 50 ama vipi. Ni kama tu vile ambavyo shemeji yetu kwa Zari Shakibu ametimiza ndoto zake. Alikuwa shabiki wa Diamond Platnumz miaka hiyo na amekuja kutimiza hilo jambo mara baada ya kutafuta pesa na kuzipata, na amegundua kwamba sasa hivi Zari the Boss Lady ni level yangu kwa pesa ambayo mimi niko nayo. Sijui nimeeleweka pia kwenye hili. I think nime sound good, lakini kubwa zaidi ni kile ambacho Jacqueline Wolper amekizungumza, ikiwa kama ushauri pia kwa dada zetu hawa ambao hawajui kama shavu eti huaga zinashuka. Da. Oi, noma sana bana. Mimi leo niko na vibe langu tu la kawaida, kwa sababu za hapa na pale bafua ni nyingi sana zinatusumbua. Lakini tunaendelea kupambana pia. So cha kufanya endelea kuitazama hii hapa inaitwa Hot Chamber cha Marawana. Baadaye.